Hii ni Wasafi Media, Wasafi FM 88.9. Mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Siku moja baada ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwateua viongozi mbalimbali, leo hii viongozi hao tayari wameapishwa katika Ikulu ya Zanzibar. Wakati hayo yakiendelea, chama kikubwa cha upinzani hapa visiwani Zanzibar ACT Wazalendo kimetoa taarifa yake ya kutoridhishwa na uteuzi wa mkurugenzi wa uchaguzi katika Tume ya Uchaguzi Zanzibar, ndugu Thabit Faina, huku akidai kuwa hajaridhishwa na utendaji wake hasa katika kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2020. Baada ya kuapishwa kwa viongozi hao, tumezungumza na mkurugenzi wa uchaguzi Thabit Faina na hapa anaeleza kuhusiana na shutuma hizo.
Zungumzie kama ulivyokwisha kusema, jumla ya vyama ambavyo vina usajili ndani ya Tanzania ni 19. Lakini umesema kuna chama kimoja kimepinga. Sasa niseme tu kwamba sisi wote ni wadau wetu na tutashirikiana kufanya nao kazi kwa hali na mali, kwa sababu bila vyama vya siasa hakutakuwa na uchaguzi. Kwa maana kwamba tunachowataka watambue kwamba kama mkurugenzi niko pale kwa ajili ya kutekeleza sheria ambazo zinaiongoza Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo mara zote katika utendaji wangu nitaendelea kuhakikisha kufanya kazi kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa. Kwa hiyo sitokengeuka katika hilo.
Walielezea kuwa na mashaka na wewe hasa wakirecall katika uchaguzi wa mwaka 2020. Labda nini kauli yako kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025?
Mimi niwaambie tu kiujumla nilifanya uchaguzi mwaka 2020, lakini sina sehemu ambayo nimekengeuka au kwenda kinyume na sheria. Sasa kama wapo sehemu ambao wanaona kwamba nimeenda kinyume na sheria, basi nawakaribisha, tutakuja, tutazungumza. Lakini niwaambie tu kwamba hawa ni wadau wangu, vyama vyote 19, na nitafanya nao kazi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba demokrasia yetu inatamalaki katika nchi yetu. Tukumbuke kuwa Wazanzibari wote wanatutarajia kwamba tuwasaidie katika kuwaletea maendeleo ya taifa letu, na maendeleo hayo yanatokana na kuwa na uchaguzi ulio bora, na nawaahidi nitaendelea kufanya uchaguzi ulio bora.